Baada ya kuangalia hasa changamoto ambazo kozi itatatua na faida ambazo utazipata kwenye kozi hii, sehemu ya kwanza kabisa ya kozi nataka tuangalie mambo ambayo yanakukosesha wateja. Kwa nini watu wengi wanakosa kupata wateja na kwa sababu hiyo wanashindwa kuuza zaidi? Kuna makosa ambayo ni common na unatakiwa kuyafahamu. Ukishajua pia ujue namna gani ya kujaribu kudili nayo ili tunapojifunza yale mengine yaweze kusaidia pia. Cha kwanza kabisa ambayo inasababisha watu wengi sana wakose wateja na washindwe kuuza zaidi, tunasema ni kwa sababu ya mind game. Mwandishi mmoja anaitwa TV Hacker, yeye alishakusema kwamba inapofika swala la mauzo ni swala zima la namna unavyojiona. Ni bahati mbaya sana watu wengi hawajawahi kujiona wakiwa wanauza zaidi ndani yao. Unajua, kwa taratibu zetu na utamaduni wetu especially wa Kitanzania, kuuza inaonekana kama vile ni kuwa aggressive sana, ni kulazimisha sana mtu. Kwa utamaduni wetu tumezoeshwa kufundishwa kwamba unatakiwa uwe mpole, unatakiwa uwe mkimya. Kwa hata unakuta mtu anauza, hauzi kama anauza, anauza kama vile anatania hivi au anauza kama vile anaona aibu ya kile kitu anachokifanya. Sasa tunasema cha kwanza lazima ujione kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kuuza ndani yako. Inawezekana hata leo ninapoongea na wewe hivi, unaposikiliza kozi hii, unaona kama vile kwamba kuna watu wana vipaji fulani vya kuuza. Nishasikia watu wanasema, mimi kuuza siwezaki kabisa. Lakini katika skills ambazo ni za muhimu sana kwenye maisha yako ni uwezo wako wa kuuza. Na lazima ujue kwamba huwezi ukauza kwa nje kama hujauza ndani yako kwanza. Nasema kwamba wewe ni reflection. Kuna kanuni moja inaitwa the law of correspondence. The law of correspondence inasema kile kinachotokea nje yako ni matokeo ya kile ambacho kipo ndani yako. Sasa kama hujawahi kujiona ni mtu unaweza kuuza sana, basi huwezi kuja kuuza sana. Kwa cha kwanza, watu wengi wameshindwa kubadili mtazamo wao. Wanafikiri watu wanatakiwa kuuza na watu waliosomea mambo ya marketing, mambo ya sales. Hapana. Hata kama wewe umeajiriwa, unauza skill yako, unauza ujuzi wako kwa mwajiri wako. Kwa hiyo kuuza ni kwa ajili ya kila mtu. Inawezekana ukawa unauza ujuzi, unauza bidhaa, unauza huduma. Kwa cha kwanza, badilisha mtazamo wako na unavyojiona na uamini kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kuuza sana. Na hapa ningependa nikuulize, kuna kitu kinaitwa limiting belief. Limiting belief ni kile unachoamini kwamba huwezi kukivuka kwenye maisha yako. Kwa mfano, hivyo kwa sasa hivi unaamini unaweza ukauza kwa kiwango gani? Hebu jaribu kufikiria. Unaweza ukauza kwa kiwango gani? Katika bidhaa unayouza, huduma unayotoa, mauzo makubwa kabisa unaweza kuyafikia pengine ni ya shilingi ngapi? Hebu jaribu kuangalia figure. Napoongea namna hii, jaribu kutafuta figure. Ni kiasi gani unaweza ukauza kwa mwezi, kwa mfano tuseme kwa mwezi unaweza ukauza mauzo ya kiasi gani kwa bei ya shilingi, mfano je, ni milioni 1, milioni 5, milioni 10, milioni 3, milioni 100, milioni 50, ni kiasi gani? Bilioni 1. Jaribu kufikiria ile ambayo unaamini kabisa kwamba hii ndio kiwango chako cha kuuza. Na mimi nimeshapata hiyo figure. Sasa utafiti unasema hivi, hiyo amount au kiwango ulichosema ndicho kiwango chako cha juu kabisa cha kuuza ni 40% tu ya kiwango chako chote ambacho unaweza kufanya. Maana yake kuna 60% bado hujahitaji. Kwa maneno mengine, watu wengi sana wamejilimiti uwezo wao wa kuuza kwa kuamini kwamba hawawezi kuuza zaidi. Hebu jaribu kujiambia maneno haya, sema mimi naweza kuuza zaidi ya nilivyowahi kuuza hapo kabla. Na kupitia kozi hii utagundua kwamba utakuja kuwa na uwezo wa kuuza. Kumbuka nitakufundisha skills, lakini skills peke yake, ujuzi peke yake hautoshi. Unahitaji kujiona katika namna ya utofauti. Kwa watu wengi wanashindwa kuuza zaidi kama kikwazo kimoja hapo katika vile vikwazo 7 kwa sababu ya namna wanavyojiona. Hawajawahi kujiona wakiwa wauzaji wazuri wa bidhaa au huduma zao. Sababu ya pili ni kwamba kushindwa kujua wateja wao ni akina nani. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwenye mauzo kwa sababu hawajui wateja wao ni akina nani. Wanataka kumuuzia kila mtu. Yaani wanafikiri kwamba kwa sababu bidhaa yao ni nzuri basi kila mtu anatakiwa kununua. Si kweli. Na tutakuja kuona pale baadaye namna kupata wateja sahihi. Lakini pia kuna watu ambao hawajui kwamba wanahitaji asilimia ndogo sana ya watu walioko hapa duniani ili uweze kufanikiwa. Unahitaji watu wote. Leo nasema labda kuna watu bilioni 7 mfano duniani. Unahitaji watu wachache sana, kiwango kidogo sana cha watu ambao utawauzia bidhaa yako. Hata watu wote unaosikia wamekuwa pengine mabilionea au wameuza sana, ukweli kwamba si kwamba wameuzia kila mtu, wameuzia tu kiwango cha watu fulani hivi ambao ni asilimia fulani ya watu ambao wamewapata. Sasa na wewe pia unahitaji watu namna hiyo. Lakini katika kushindwa kujua wateja, kuna watu ambao wametumia platform ambazo wateja wao hawapo.
Unajikuta anatumia platform labda social media platform kwa mfano, labda ni Instagram au Facebook, au anatumia redio au magazeti au TV, lakini je, wateja wako wanaotaka kuwauzia ni wako huko? Kwa kuna watu wengi ambao wameshindwa kujua wateja wao ni akina nani, matokeo yake wametumia mbinu ambazo sio sahihi katika kuwatafuta. Lakini sababu ya tatu inayofanya watu washindwe kuuza zaidi ni kwa sababu ya kuuza bidhaa au huduma badala ya suluhisho. Kuna watu wengi wanafikiri watu wananunua huduma, watu wananunua bidhaa. Watu wanunui bidhaa yako, wala watu wanunui huduma yako. Wananunua suluhisho inayotokana na huduma au bidhaa unayoiuza. Na tutakuja kuona baadaye vizuri sana unafanyaje kuuza suluhisho badala ya kuuza bidhaa yenyewe halisi. Waingereza na msimamo mmoja wanasema kwamba features tell, benefits sell. Ukisema bidhaa yangu iko hivi, hiyo inawaambia watu, lakini benefit ndizo ambazo zinauza, ile faida inayotokana na unachokiuza ndicho ambacho kinauzwa. Kingine cha kujiuliza hapa ni kwamba je, hivi watu wanajua thamani au value unayoitoa? Wewe una thamani unayoitoa kwenye soko. Sasa wanaijua? Kwenye kozi ya kujiajiri tulijifunza sana kuhusiana na hili jambo pia. Kuna kitu kinaitwa unique value proposition. Je, wewe unajua kitu pekee ambacho unakipeleka sokoni? Watu wengi sana hawajui hilo swali. Kumbuka, hakuna anayependa kuuziwa. Hata wewe mwenyewe hupendi kuuziwa. Hakuna mtu anayependa kuuziwa. Kila mtu anapenda kuamua mwenyewe kununua anachokitaka. Sasa watu wengi wanapouza bidhaa wanawalazimisha watu kununua badala ya kuwafanya watu watafute suluhisho kutoka kwao. Kumbuka kabisa, kama nilivyoanza kusema, watu hawanunui unachouza, wananunua kile bidhaa yako itakachowafanyia. Kwa hiyo watu wengi wameshindwa kuuza zaidi kwa sababu ya wanajaribu kuuza bidhaa, wanajaribu kuuza huduma badala ya kuuza suluhisho. Na baadaye tutajifunza vizuri njia au mbinu unazoweza kutumia katika eneo hili pia, ili usiwe unauza huduma yako, usiwe unauza features. Don't sell features, sell benefit. Utafanyaje? Nitakuelekeza vizuri sana namna ambavyo unaweza ukafanya. Lakini sababu ya nne ni kwamba watu wanashindwa kuuza zaidi kwa sababu mtu umeshindwa kujenga kuaminika. Tunasema kwamba people buy from you because they trust you. Watu wananunua kwako kwa sababu wanakuamini. Sasa kuna njia unatakiwa kujenga trust yako. Watu wengi sana wameshindwa kuuza zaidi kwa sababu hawaaminiki. Na usipoaminika, haijalishi bidhaa yako ina ubora kiasi gani, hautaweza kuuza. Sababu ya tano ambayo imewafanya watu wengi washindwe kuuza zaidi ni kwamba kuweka bei sio sahihi. Unajua bei ina uamuzi mkubwa sana katika bidhaa yako ambayo unauza. Na baadaye tutakuja kuona kati ya vitu saba vinavyoathiri bidhaa yako uuzaji wake, mojawapo ni bei. Lakini nitakufundisha unawezaje kuweka bei sahihi, bei yako sahihi, na ufanyaje mpaka ufikie kujua kwamba hii ndio bei sahihi ya bidhaa yangu. Nitakufundisha hizo mbinu. Kwa wakati mwingine mtu anaweka bei ambayo iko juu kuliko wateja wake wanavyoweza kumudu. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa na bidhaa nzuri, ziko nyingi, lakini watu wanunua kwa sababu yake iko juu, ameshindwa kujua mbinu za kutumia katika kuweka bei. Lakini pia kuna watu ambao wanaweka bei chini sana mpaka inafanya watu wanatilia shaka. Ushakutana na bidhaa mtu anakuuzia, anakutajia bei, unasema hii bidhaa kweli au imefojiwa au ina matatizo. Yaani bei iko chini sana. Sasa mpaka inafanya watu wanaona kama vile hiyo bidhaa itakuwa sahihi. Nakumbuka mara nyingi tu watu wanaambatanisha bei na ubora, wanaviambatanisha hivi kwa pamoja. Kwa hiyo hili kosa watu wengi wamelifanya na wamepoteza mauzo mengi sana. Lakini sita ni kwamba unakata tamaa mapema sana. Kuna watu ambao wanakata tamaa mapema sana kwa sababu ya walijaribu kuuza na kufanikiwa mauzo ya kuweza kuongezeka kama walivyokuwa wanataka. Kuna utafiti mmoja ulishia kufanyika ikagundulika kwamba ni 2% tu ya watu ambao wananunua bidhaa yako kwa mara ya kwanza unapokutana nao. Ni 2% tu ya watu ambao wananunua bidhaa yako mara ya kwanza unapokutana nao. Only 2%. Lakini 44% ya watu, tunasema wauzaji wengi, huwa wanakata tamaa baada ya kuambiwa hapana mara ya kwanza. Akimuuzia mteja, akagundua mteja hayuko tayari kununua bidhaa yake, 44% ya wauzaji huwa wanakata tamaa. 22% huwa wanakata tamaa baada ya mara ya pili. Ameenda mara ya kwanza amekataliwa, mara ya pili akienda sasa, akikataliwa tena anakata tamaa. 14% ya wauzaji huwa wanakata tamaa mara ya tatu. Kwa akienda mara ya tatu, akiambiwa hapana, anakata tamaa. Alikuwa amejitutumua mara kwanza amevumilia, mara pili, mara tatu, baada hapo anaamua kukata tamaa. Lakini 14% huwa wanakata tamaa badala ya kuambiwa hapana mara ya nne. Na 8% tu ya wauzaji ndio wanaweza kwenda mpaka mara ya tano. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba wateja wengi sana Huwa wanafanya maamuzi baada ya hii mara ya tano. Kwa hiyo wale wanakuwa wamekata tamaa huku juu kote, maana yake ni kwamba wanakuwa wamekosa wateja wengi sana ambao wangeweza kununua bidhaa zao. Kwa maneno mengine, kama nilivyosema, 2% ya mauzo ndio yanafanyika mara ya kwanza. Kwa 98% ya mauzo yanakuja yanafanyika mara ya tano. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamekata. Sasa nitakuelekeza unafanyaje kufupisha huu muda. Hii haimaanishi kwamba mtu nenda rudi nenda rudi mpaka mara tano zifike. Kuna mbinu ambazo ukizitumia hizi mara tano unaweza ukazifikisha, ukazi fast track zikafika kwa haraka kuliko ambavyo uliweza kutarajia. Na sababu ya saba inayofanya watu wengi sana washindwe kuongeza mauzo yao ni kwamba hauwaonyeshi watakachokosa wasiponunua. Yaani wewe unapouza unakuwa huwaambii kitu watakachokosa. Huwaambii kitu watakachokosa. Unasema you are not putting them on the fence to make quick decision. Ili mteja anunue anatakiwa awekwe kwenye fence. Unajua kwenye fence eh? Yaani kwamba ukicheza tu unaangukia upande mmoja. Ukicheza tu unaangukia upande mmoja. Sasa kuna njia ya kumfikisha hapo mteja na tutajifunza kufanya. Sasa watu wengi wanapouza hawamfikishi mteja katika ile eneo. Kwa mfano hawaambii kuhusiana na deadline kama bei itapanda. Kumbuka kwamba hakuna mtu anayetaka kutumia pesa. Kila mtu anataka fedha zake zibakie. Kwa lazima mtengenezee mazingira ya kumpeleka atumie pesa yake kwa kufanya baadhi ya vitu. Na tutakuja kuviona kwa mapana sana. Lakini haya ni makosa ambayo watu wengi sana walioko katika mauzo huwa wanayafanya. Na hapa ningependa unieleze pengine, unafikiri wewe kwa uzoefu wako, katika uzoefu wako wa kuuza, ni kosa gani katika haya ambayo umeona kabisa linakuhusu na ungetamani ulipatie ufumbuzi? Tafadhali tushirikiane ili tuone namna gani pia tunavyoweza kusaidiana. Hebu jaribu kuangalia katika makosa saba ni yapi? Inawezekana ni moja, mawili, matatu, manne au pengine ni yote, lakini ningependa kusikia kutoka kwako. Je, ni makosa gani ambayo unaona umekuwa ukiyafanya na yamekuwa yakizuia wewe kuweza kuuza zaidi? Sasa nikirudi nitakuja kuonyesha mchakato mzima wa mauzo unavyofanyika unapoanza mpaka unapata mteja. Ni hatua gani unatakiwa uzipitie na ambayo ukikosea yoyote kati ya hii utashindwa kupata mauzo na kuongeza kiwango chako cha uuzaji. See you at the top.